Neno hili kwamba watakatifu, ndoa inaishi. Ndoa inaishi kwa mwongozo ufuatao. Bwana asifiwe. Ndoa inaishi kwa mwongozo ufuatao. Mwinjilisti Stenge, unisikilize vizuri hapa. Umemsikia baba mkwe hapa amesema ana miaka mingapi? 50. Yuko kwenye nini? Kwenye ndoa. Sasa amesema miaka yaliyofanyika kwenye miaka 50 hawezi kuyaeleza, muda hautoshi. Lakini kuna nyakati za kumaliza mwezi hakuna anayemsemesha mwenzie. Lakini kuna nyakati zilizopita, pengine mwanzoni mwanzoni kule ilikuwa akijampa mmoja anaambiwa pole, lakini baadaye ikafika mahali akijampa anaulizwa wanyashi, alafu naye anajibu anasema ole bwana. Sasa wale bwana lili nashimo au lili lili nashimo kiko tuloli bwana lilo lyabe ule natucha sana ngoshe ule mimi alibona ile futiri. Baadaye hata kule kuulizana wanya yaya, ukisikia kaharufu unatoa pua kwenye neti hivi, unapunga ka upepo kidogo, alafu unajikunja kabisa, unabinuka, unatulia, unaweka gia hapo kidogo, unavuta hewa ya nje kwanza. Washtukia hayo majira nayo yakaisha. Wakashtukia watu wanaanza kuitana Baba Esther, Mama Esther. Watu wanakuja kuwasalimia, shoka kiko hiyo usema utokwa. Ndio? Mazingira nayo. Lakini ikafika mahali pengine kulikuwa na muda mama hata walishindana, aliamua kwenda kulala kwenye chumba cha watoto. Alafu baba akamwambia utalizo shoka kuno natomaraga. Akajaribu ile siku ya kwanza kujikakamua peke yake, akafaulu. Siku ya pili akafaulu. Siku ya tatu akamuuliza aliyemwambia Jagirali, iyo hilo tolilo kuba ni ginaho. No hayo katuwela Jagirali. Lakini atolilo kuba ni ginaho. Nala kakoronye leo nione. Kwa hiyo kuna vipindi hivyo vilipita hivyo. Kuna wakati walifika mahali tugawane. Kuna wakati mwingine hata alianza kuwakumbuka mama, akaanza kuwakumbuka wale aliowakataaga. Kwamba hii mama na kale molifinya vile matia. Kwante yaha na kahai sibiri na. Hai sina kwa wiki tumeko mwana hii yani hoyo doro. Unamkuta mama amekaa mahali anatafakari, anakumbuka, lakini baadaye huo muda ukaisha. Kwa hiyo kwenye miaka 50 humo akitaka kukueleza mzee hapa, kuna moshi humo ndani humo. Kuna wakati kuna furaha, kuna wakati walienda msibani wamepekeana kwenye baskeli. Moja akifika kwenye mlima mama anatateja. Yaani wale wao kima wake kwa. Wananyanda. Bali waele. Lero ukiumeleke chakakulia. Pakwa yo ndara ya hastari. Hamna no sawaje kuyobukira. Betura kako hawa akakulia. Akangulia. Ole iche. Onja kutadiju mbakikwa. Kanzare nona ngono leta kene. Ulepa bakaro ya kidogo mara kashike hasa ngaro rohani. Uno mbahange kesha kasuti. Hashika hawiza na kugena. Ale hoi.
Wakabitano sokono ya kuitonja. Tata setano korale tumpige na kusangako. Ureka kupilingita mzira kuko. Kwa hiyo kuna mambo hapa katikati yanapita. Misingi, mambo yanayofanya ndoa iishi. Katika mstari huu unaoelezwa hapa, jambo la kwanza linaelezwa kwamba mwanaume ni kiongozi wa familia, ni kiongozi. Olayasa anaelezwa kuwa mwanaume ni nani? Kiongozi wa familia. Esther, kiongozi wa familia yako ni John Shitenge Sahani. Wasukuma hatunaga majina. Sasa nadhani baba yake na Shitenge, mama aliponunuliwa tu vitenge vipya ukafumira mashitenge ka ngukwini. Mwana Masai uli shitenge mashitenge ka ngukwini ukafumire lolo ubyalwa uisewa uitanwa nani? Shitenge. Uize wa Shitenge na mwawaga lefu mama sahani kangwe Elizabeth. Kala masahani na mabakuli mazito. Wale mliozaliwa juzi hamuelewi hii sentence. Ila mimi na mwana Masai tunaelewana. Yalikuwepo masahani yale ya Elizabeth makubwa hivi na mabakuli yake mazito. Ehe. Akazaliwa babu yake na nani? Na Shitenge. Akaitwa Wasukuma bana wana story bana. Bwana asifiwe. Kwa naomba uelewe sasa, kiongozi wa familia yako ni binadamu anayeitwa John Shitenge Sahani. Una wajibu wa kumwombea, kumshauri, kushirikiana na yeye ili awe kiongozi bora kwako na familia yenu. Unaelewana? Kama kuna vitu ambavyo unahisi kwenye uongozi wake vinakunyima raha, unapata muda unaongea naye. Unaelewa? Kuna wanaume wanapenda kuongea kwa biti. Kama nini zile zinakulaga karanga nini? Nyarukara. Ha? Kuna wanaume wanapenda wanaongea kwa biti ili aonekane kwamba na yeye yupo. Hapana. Bwana John ndio kiongozi wa familia. Naamini atafanya vizuri kwa sababu ni mwinjilisti. Kawaida ya kiongozi hupaswi kuwa na hasira haraka haraka tu, hasira tu kwa kijinga kijinga. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Mpumbavu maana yake ni mtu asiyeelewa. Uroma na ndo mkale tu, maana atelela kwa. Kutokuelewa ndiko kumemfanya awe mkali. Lakini mtu anayeelewa hata hahitaji kuwa mkali, anaelewa. Naona na uso unabadilisha bana kwelewa. Basi kwa dole. Asanga naomba hii matuli malele basi. Kwa hiyo Biblia inasema hivyo kwamba hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Kifikiria hicho, achana na watu. Kwa hiyo tu hasira hasira na mazingira kama. Kwa hiyo unalazimika, huyu ni kiongozi wako, msikilize, mpe ushirikiano, mkae mezani, mweke mpango mzuri. Na kawaida ya uongozi lazima huwa tuna principle za kuongozea, kuna masharti ya kuongozea, si ndio? Kwamba familia yetu inaishi hivi, inaongozwa na misingi na hii na hii, nani msimamizi? Kiongozi anaisimamia. Na mambo ambayo anayaona yanaweza yakaumiza familia yake, yakaleta changamoto, unayapima, unayaona, unayafanyia marekebisho. Usinyooshe tu hivi, Uongozi mzuri wa kwenye familia hasa kwa Wakristo, tunatamani maisha mazuri ambayo hayana maamuzi ya viboko, hayana maamuzi ya matusi, hayana maamuzi ya kufukuzana, lakini yana maamuzi ya kujengana na kuelewana. Tusi kubwa kabisa kwenye ndoa, tusi yaani kubwa kabisa kwa watu waliooana. Umeamua kabisa kwamba leo sasa nataka nimtukane huyu mwanamke, leo sasa nataka nimtukane huyu mwanaume. Unamtukana matusi haya, unamwambia hivi, Esther, au unamuita mwana pastor, umeniumiza au umenichukiza juu ya hiki kitu, sijapenda, sijafurahia, natamani nisikione tena. Hayo ndio matusi ya kwenye ndoa. Lakini lione macho kama nini, pumbavu wa mwanamke, mbona unafanya mambo ya kitoto? Sasa kama mkeo ni mtoto, nani mwenye akili kati ya mtoto na mtu mzima? Mtu mzima kaoa. Sasa nani mwenye akili hapa? Bwana asifiwe. Kama unamwambia mkeo anafanya mambo ya kitoto, kwa nini ulioa mtoto ukiwa mtu mzima? Sikukamata sasa. Bwana asifiwe. Yes, mwambie tu kwamba bwana, kwa kweli, kwani usitenge mama yako anaitwa nani wewe? Mwana Mariana, sijafurahia. Kulikuwa unaniongelesha umekasirika, umenona, umefanya, sijajisikia vizuri, sijafurahia, umeniumiza, umenikwaza. Ningefurahi ubadilishe, wewe unaongea na mimi, nitakuelewa tu. Ukizungumza kitu nitafanya nini? Nitakuelewa tu. Hamna haja ya kumtukana wala kumwambia maneno ya namna hiyo. Hilo ndilo tusi linalokuwepo. Sio, unaelewa? Ukimaliza unamletea na kajuisi kwa kikombe nusu. Acha kumwekea mume wako kikombe la juisi limejaa. Utafikiri mgeni ametoka kijijini. Acha hayo maneno. Tabia mbaya hiyo. Yaani unamletea mumeo juisi alafu unamjazia kikombe. Tabia mbaya hiyo. Binti yangu usikosee kufanya hicho kitu. Mwanaume mjini analetewa hata kama juisi iko kibao, mletee half, weka nusu, anywe, akimaliza muulize please, nikuongeze. Umeelewa eh? Sio unakuja umeyajaza mpaka unapangusa na tishu pembeni, mama. Ai. Hata kama ni maji ya kunywa, mumeo anahitaji maji ya kunywa, usijaze kikombe, weka nusu glass, mpatie. Unapiga na tugoti, anakunywa mtoto wa watu, niongeze, unamuongezea tena, unamwekea hafu hivyo hivyo, sio niongeze mpaka yanamwagikia. Acha basi. Ndio maana Wasukuma wana tabia, anapokunywa maji anakuangalia. Hujawahi kumwona Msukuma amekuja kuomba maji ya kunywa, alafu ukampa kuondoka, anakunywa anaangalia ulikoenda. Kwa hiyo mpe nafasi kiongozi, saidiana na yeye kwa mazingira yale. Asitumie nafasi yake ya uongozi vibaya kwenye familia, aitumie vizuri. Unaelewana? Lakini jambo la pili linaloelezwa hapa, huyu kiongozi anaelekezwa kutumia akili. Tunapozungumzia swala la akili, watakatifu, katika akili kuna mambo matatu. Olayasema kwenye akili kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, akili hutengeneza hekima. Umeelewa? Jambo la pili, akili hutengeneza ufahamu. Jambo la nne, akili inatengeneza busara. Na haya ndiyo yanayofanya ndoa iwepo. Upendo ni automatic. Unayasema? Yaani upendo huwa ni automatic. Hivi vitu vikikosekana, hata kama alikuwa mzuri anakuwa mbaya. Hata kama ulikuwa na uwezo wa kuvumilia, huwezi. Hata kama una uwezo wa kulimaliza, hautalimaliza.
Maana yake ni kwamba ndani ya akili kuna busara. Mtu mmoja alifungulia kitabu kimoja kinaitwa nini? Tito. Kuna walio na Biblia kwenye harusi mara nyingi watu wanakuja na mikoba tu na tu lipstick tu kumtengenezea mdomo basi. Angalia ya kwenye simu basi. Biblia ya kwenye simu, mtu mmoja ambaye Bwana shetani hajakutana naye asubuhi. Tito sura ile ya pili. Anza mstari wa kwanza, unasemaje?
Neno la Mungu linasema, lakini wewe.
Hiyo hapo mic.
Asante. Neno la Mungu linasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
Lakini wewe endelea.
Mstari wa pili, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi,
Sikiliza hapo. Hapo wanazungumzwa wazee wao wenye kiasi, ni wazee wa kiume. Umenielewa? Wawe na nini? Na kiasi. Msikilize Bwana Sitenge. Lazima uwe na kiasi. Ukikasirika unaiambia hiyo hasira pumzika chumbani kalale. Kama una tabia mbovu mbovu, mwambie mkeo azifahamu mapema kwamba ukikasirika unatakiwa uletewe tangawizi kali, unywe usesero kalale, ili usije ukafanya dhambi. Mwambie ajue. Kuna mzungu mmoja alikuwa akikasirika, mwanamke alikuwa anajua mume wangu akikasirika ni kumkamata na kumpeleka ndani, unamfungia unaweka na kufuri. Ndicho alichokuwa anafanya. Mama alimjalia nguvu. Kwa hiyo mwanaume alipokasirika alijua muda wote anaweza kufanya jambo baya, anabeba anapeleka ndani, anafunga mlango, anamwacha. Baada ya masaa mawili matatu anakuja anamuita Dan, anaitika, anafungua mlango, anamkumbatia, anamshikashika mgongoni, anamwambia pole, za wapi duniani? Anasema vizuri, vipi, unajisikiaje? Anajisikia vizuri. Anampa maji kidogo karobo, anakunywa kidogo, anashusha ile nani, anampa tena na kanani na kakuongeza sukari kidogo. Unajua ukikasirika mwili huwa unafanya kazi kwenda mbali. Anampa na kanani ka juice kidogo au ka biskuti, anatafuna tafuna kidogo, wanakula story ili wanarudi kwenye mood maisha, na anamtoa sebuleni. Kwa hiyo ujue tabia yake alionayo, akinuna kabisa anatakiwa atulizwe ni nini, mletee limao au pilipili hoho. Tuendelee.
ya kwamba wazee wawe wenye kiasi,
Ya kwamba wazee wao wenye kiasi, wastaifu.
wastahiki,
Wastaifu, tunapozungumza wastaifu watakatifu ni hatua ya kwamba sio kwamba haujaona tatizo, umeliona, lakini hauhitaji pupa kulimaliza. Sio kwamba haujui kwamba mkeo amekukosea, unajua, lakini unahitaji muda ili uweze kuzungumza. Usitoe maamuzi ukiwa umekasirika, wala usizungumze vitu wakati umefurahi zaidi. Kwa unahitaji muda wastaifu, una uwezo wa kuwa na muda wa subira. Usiende haraka haraka. Nimesema kama baba wa familia, no, tulia, toa muda, alafu baadaye sema lile unalotaka kulisema.
wenye busara,
Wenye busara,
wazima katika imani
wazima katika imani
na katika upendo na katika saburi.
na katika upendo na katika saburi. Hizo ni sifa za mwanamume, ni sifa za mzee wa kiume, ni sifa za baba wa familia. Umenielewa? Hey, Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Bahati mbaya hujaja na mkeo, ungemshingisha hapo kwamba hamjaja, wengi hawajaja na waume zao. Unaona kine haya na uigwa. Mama Tonge mshikishe basi kidogo. Kuna mna pamoja na kwamba mmekaa vice versa, lakini si mazingira yako. Sio unamshtua shtua kidogo hapa hivi. Ndio maana ya wewe ukaa mkono wa kushoto. Unamshtua kwamba kineo hana. Bwana asifiwe. Hizo ni sifa za nani? Za mwana. Kwa sababu unaweza ukafanya jambo ukafikiri kwamba nadhani hajui. Iteke kata mani le. Wasukuma wanatumiaga sentensi moja, bora arolile. Sio, unanielewa? Sio kwamba sijaona, sio kwamba sijui, sio kwamba sielewi, nimeshaelewa na nimefuatilia, pengine kile kitu ninakijua. Kwa hiyo ninahitaji sasa subira, nahitaji ustahivu. Ndio maana ya kiongozi. Nahitaji subira, nahitaji hekima, nahitaji busara, nahitaji upendo. Wakati mwingine nitachelewa kuzungumza kwa sababu ninasubiri kupata muda ambao nitakaposema reaction yako React kwa faida ya familia. Lakini kama muda huo nikisema reaction yako italeta madhara kwenye familia, nakaa kimya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo ndio maana tunatofautiana sasa kwamba mwanaume huwa anatunza kumbukumbu ya mabaya, ila anatunza kumbukumbu ya mazuri, ila mwanamke anatunza kumbukumbu ya mabaya. Na hata ukitaka kurekebisha mambo yake usimkumbushe mazuri uliyowahi kumfanyia, alishayasahau mwanamke. Kama unataka kumrekebisha kwa mazuri, maana yake ufanye zuri jingine jipya. Ili ukimkumbusha anaweza kukumbuka mpaka siku ile ya ndoa, mnafunga ndoa kwamba ulikoseaga kuapa, anakumbuka. Yaani anajua kabisa hilo kwamba ulikoseaga kuapa, hilo alishanoti. Hawezi kulisahau mpaka miaka 200 inayofuata. Hawezi kufanya nini? Sawa. Ila kwamba ulinunua pete nzuri kwenye harusi, hakumbuki. Ulilipia hela nyingi kwenye sherehe, hawezi kukumbuka. Ulichelewa kuingia kanisani, anakumbuka. Anakumbuka. Ulichelewa kuingia kanisani mpaka mchungaji akasirika. Anakumbuka tu. Anakumbuka. Kwa hiyo note tunazoenda nazo. Baba anapenda sana ana uwezo wa kuishi na mazuri ya mwaka 90. Akayalazimisha yawepo leo. Sio, unaelewa? Ndio maana anaweza kukununulia nguo mpya akasahau. Yaani yeye anajua bado ni mpya tangu siku ile alipoinunua. Bado anajua ni yaani anajua tu bado mpya. Sasa unaona kwa nini? Si kwa tunanunua juzi tu. Yaani mama alishasahau kama ana nguo mpya wapi? Lakini baba yeye anajua bado kuna nguo mpya. Kwa kuna utofauti kidogo unawezekana kwa. Twende mstari unaofuata. Usikilize wanawake wanaambiwaje.
Mstari wa 3 unasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa kike, wawe na mwenendo wa utakatifu,
Sikiliza sasa. Vivyo hivyo na wazee wa nini? Isikilize sasa Esther. Wawe na mwenendo wa utakatifu.
wasiwe wasingiziaji,
Wasiwe waongo wa mbea, wanaotembea na ubuyu. Sio haya mambo ya ubuyu tupilia mbali huko. Tunaelewa? Badala ya ubuyu basi walau kula hata big bo. Si ndio? Kitu gani?
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi,
Hamruhusiwi kunywa pombe ninyi wanawake, ila mnajilazimishaga tu. Ndio maana mkinywa pombe hammalizagi vizuri. Unajua ukikuta mlevi mwanamke amejikojolea na mlevi mwanaume amejikojolea, nani yuko nafuu? Tusidanganyane basi, tuseme tu ukweli. Na hauwezi ukamkuta mlevi mwanamke amejikojolea yuko hapo na amebakipo. Hata siku moja haiwezi ikatokea. Wanaume watakuwa wameshabeba begani zamani. Lakini mwanaume anaweza kujikojolea asubuhi mpaka jioni, wanawake wanapita wanaambia, hii mwanamke mwenzetu naye ana kazi yuko hapa. Wanaume wakimkuta mwanamke amejikojolea wanatoka naye. Wao ulishaona ng'ombe jike ananusa mkojo? Wewe ulishaona mbuzi jike ananusa mkojo? Hamna. Akikuta umeanguka hapo umelewa, mama anapita tu anaenda zake. Uwe uchi usiwe uchi, anapita tu anaenda zake. Lakini baba akikuta mwanamke kalewa amedondoka, anawashtua wenzake, jamani, wewe kuna nini huku? Kama kuna watu maeneo mnamtuma mtu anaenda kuwazuka story hapo, anawazuka huku huku huku, anabebwa huku. Huo umejinyea, tutajua tunapata wapi maji tutakuosha. Bwana asifiwe. Ndio maana Wasukuma wakasema sajingosha tabyalaka ilo sajonkema kwa takagene. Bwana asifiwe. Hebu endelea kidogo.
bali wafundishao mema.
Bali wafundishao mema. Wewe kazi yako ni kufundisha pale kwenye hiyo familia ya huyo mzee. Unafundisha tu discipline nini story, unapanga panga mambo, sebule ikae vizuri, chumba kikaeje na nini. Yaani wewe ndio kazi yako hiyo. Ukiona kitanda kimekaa muda mrefu sana mashariki unabadilisha, maana utakuwa unaota unaenda mashariki, unabadilisha. Akija jioni anakuta mchago umebadilika, umeangalia magharibi. Akikuuliza kwa nini, unaambia watu wote wa karibu watu wote tunatokea magharibi huko. Maisha mazingira, unabadilisha location kila kitu.
Kaingilia na nini, unabadilisha. Ndio maana siku hizi tunawashauri unapojenga nyumba weka chumba likubwa. Mimi wakati najenga nyumba yangu niliona chumba kikubwa. Nimeenda juzi na mke wangu sijamnenepa, nikakaona kachumba kadogo. Inabidi nijenge tena nyingine. Kwa hivyo siome pale tukajaribishia kitanda na tukakosa hata mahali pa kuchezea kakamziki. Kachumba haka tulikawekaje sasa kachumba kana kaje? Hakuna hata pa kunani kidogo eh. Unajua kuna wakati mwingine unatakiwa kurefresh kidogo akili. Unazirudisha rudisha, si ndio eh? Mara yasema. Usiache akili mpaka zinalala zinasema unapiga kidogo na kamziki kule kutana mali. Tushakuna mara handiki. Kwa hiyo zinyakatana kukukuba hatoro na bocha zinaruka hapa mbili. Tan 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 tan. Ule wapenzi ba mupongo mani. Nuro ba monani oyo wikana piga bei. Yes, piga piga kidogo hapo mara moja, mkimaliza mnamwambia Bwana tusamehe kwa yale ambayo tumekukosea, ila roho iko vizuri na raha. Jipe raha basi jamani. Kwa sababu unashinda umenuna mpaka mdomo umebadilika, unapiga mswaki mara 4 kwa siku utafikiri unauma meno. Endelea.
Ili wawatie wanawake vijana akili,
Ili wawatie wanawake vijana akili. Na hili ndio mlielewe wanawake. Ukiwaona watoto akili zao hakuwa haziko vizuri, mara nyingi tunamsingizia mama kwa sababu ni wajibu wake kuweka discipline kwa watoto.
wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi.
Wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Sikiliza, na ndio maana unapotaka kuoa mwanamke mara nyingi watu tunaangalia mama wa mtoto. Watu angaliaje baba wa mtoto? Baba yake ana akili nzuri? Hakuna. Yaani ukitaka kuoa mwanamke angalia mama yake. Kama ni mapepe uelewe mapepe hayo hayo unakutana nayo kwa mtoto. Kama mama yake hanaga ndio, hana hapana. Yaani ujue na mtoto ni vile vile tu. Asije akakudanganya mtoto kuna muujiza, hakunaga muujiza. Si Biblia inaonyesha formula ya mtu anapo adapt maisha. Unataka kupigana na neno wewe. Ukimwona mama amekaa yuko vizuri, jasiri, anajielewa, anajitambua, na mtoto ni lazima. Yaani hivyo vitu utakutana navyo. Ukimkuta mama mapepe, hana mdogo wala mkubwa wala nani, yeyote akijieleza na anakubaliwa. Nuko noni kuko atwalile kaya kulicha niko. Utofauti ni miaka. Anza tu kuhesabu muda utakapofika utaanza kuviona. Mara yasema ninyi mnaambia mume wake, baba yake ni kota. Uleta torasa. Angalia huyo mke wa kota ana tabia gani? Tum tum. Sasa mama, si unajua umeambiwa hapo sitenge hapo, si unajua kwa binti yangu mama wamekaa na mama miaka 50. Si dalili nzuri hizo. Dalili nzuri hizo. Wangekuwemo ambao hawajaoa wangeanza kutuuliza bashireko. Kuna watu wana matatizo hawajuagi kuangalia wanawake wazuri mpaka waone mtu mwingine ameoa. Ndio wanaanza sasa kuuliza kama bashireko. Bashireko hao yawekene. Na kuna wengine wanadharau wanasema kwamba Stenge unajua kuchagua. Na hakueleki na sijui kuchagua. Yaani kuna watu viherehere. Matatizo sana. Mimi nilipooa mke wangu, mtu mmoja akanipigia simu ananiambia yaani mimi Mungu alikuwa amenionyesha. Alikuwa amekuonyeshaje? Alikuwa ameshanionyesha kabisa. Kumbe kweli bana Mungu alikuwa amenionyesha vizuri. Ameolewa kabisa na mchungaji na wakarole tuja. Halantora wabi wawiza tuishi kumbe kwa malile msabari karakara kaya mami lole ara. Alafu nena ona ntora nanke jakono wanje na kuita na maono. Moyo mara wakulinda mpaka atorwe na umeona. Kuna watu wanadharau. Kwanza kuna watu walikuwa wanajifanya eti Esther hawamjui. Leo sasa eti ndio wamemuelewa sasa. Kashi haka. Hivi huyu alikuwepo hapa muda wote? Karibu wale herolo. Alikuwepo hapa muda wote. Kwani muda wote alikuwa wapi? Alikuwa hapa hapa eh. Yesu, kaa wapi? Mtaa wa Msarara Road kama hujui. Haya bwana, asante. Bwana asifiwe. Kiongozi anatakiwa kuongoza familia yake kwa akili. Kwa nini unaongoza kwa akili? Ndani ya akili kuna vitu. Moja.
Tunaishi kwa sababu ya maarifa. Asikudanganye mtu, tunaishi kwa sababu tunapendana. Upendo unatokea mahali ambapo hekima inafanya kazi. Kwa sababu changamoto zipo nyingi za kila aina, mapungufu yapo mengi ya kila namna ambayo yanaweza kujitokeza muda wote. Ni namna gani mnatoka kwenye hiyo changamoto? Ni namna gani mnavuka? Ni namna gani mnafanya maamuzi? Changamoto inaweza ikawa kwako, changamoto inaweza ikatokea kwa watoto, changamoto inaweza ikatokea kwa namna yote. Mwingine ukichelewa kuzaa shida, babu unaanza kuona analeta kitoto kutoka nje, hakufukuzi, anaanza tu kuwa analeta kwamba huyu ni mwanangu nilizaa naye huko Runzewe. Sasa mama yake anaonekana na mapepe sana, nimeona nimlete mwanangu nyumbani. Wewe hujazaa, unakaa kimya kwamba nitamwambiaje kaa kwanza, unashtukia tutatu. Unaanza na kuitwa kwa jina la huku kitoto tulicholeta. Sasa mama Esther, wakati hata hujawahi kuzaa, Mama Esther, unaanza kuitwa kwa jina huko tu. Mama wengine unakasirikaje sasa? Unaelewa? Kuna vitu. Sasa hauwezi kuvuka humo kwa huwezi kuvushwa na upendo. Mara yase hauwezi kuvushwa na upendo kwenye changamoto, tunavushwa na hekima. Namna gani unaingia kwenye changamoto na namna gani unafanya nini? Unatoka, unaamuaje? Unapofanya maamuzi kwa maana ya kwamba hayo maamuzi yanamwathiri nani? Yanakuathiri wewe au yanamwathiri nani? Kuna wakati unaamua kufanya maamuzi badala ya kuumia watu wawili anaumia mtu mmoja, ili ambaye hataumia aweze kumbeba aliyeumia. Unaelewa? Lakini wengi huwa tunatumia badala ya kwamba aumie mmoja, tunaumizana wote, anakosa wa kumsaidia mwenzie. Ndio maana hata kama wana miaka 91 balilekana, gamna mimi siwezi bashira aliyo kwa baleta kene baleta bashira na hakuta hatia na mashiko kakuma bakuja aliyo letango gikolo ala nise nache kube ngwehe oswateho abinani ateho bantu wosanga pina abasenzaye bashira aliyo atarali kumbuko jahe kwa hekima. Hivi ni vitu vinavyofanya familia ifanye nini? Yeah. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unahitaji kuyafanyia kazi. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inazungumza kwa nini unatakiwa kutumia kiongozi, unatakiwa kutumia busara, unapaswa kutumia hekima, unatakiwa kutumia maarifa ambayo Mungu amekupatia. Biblia inasema kwamba mwanamke unayeishi naye ni dhaifu, haimaanishi kwa maana ya udhaifu, lakini inazungumzia udhaifu ikiwa na maana ya kwamba mwanamke unayeishi naye anahitaji umakini. Anahitaji umakini. Unaelewa? Sio dhaifu kwa maana ya kwamba hawezi kula. Sisi tunazungumza najisikia niko dhaifu, unakaa homa. Sio udhaifu wa kukaa homa. Hapana. Ni sawa na mtu ambaye unaweza ukapewa bakuli la meremeta na mwingine akapewa bakuli la udongo. Nani anayepaswa kutembea kwa umakini? Nani anayepaswa kutembea na umakini, si ndio? La lile la meremeta ukilidondosha linaanguka chini, linakupigia tu kelele. Halafu unaliokota unarudi nalo. Na hili likidondoka chini. Halafu sikiliza sasa. Linapoanguka lile bakuli la meremeta, mbebaji huwa anafanyaje? Anaziba masikio. Ile kelele. Lakini bakuli la udongo linapodondoka, mwenye mbebaji anafanyaje? Mama anafunika mdomo kwamba nitasemaje. Kwa kuna utofauti jamani. Kwa unaishi kwa umakini kwa sababu hiyo. Thamani ya huyu mama bwana inatakiwa iishi na mtu ambaye yuko makini, akili zake zinafanya kazi vizuri. Tunaelewana? Hayo ndio mazingira ndio. Wanawake bwana wana vitu vingi tu ajabu ajabu, twingi sana. Tu ajabu ajabu, twingi. Bora na mtoto anaweza akakukumbusha juisi ya jana aliyokunywa, akakumbuka. Mama hawezi, mwanamke huwa hawezi kukumbuka. Yaani msuko aliosuka juzi, zile nywele alizosuka juzi, alafu ndo unabaki nazo unazieleza leo.
Lakini mke wangu tunapokuwa juzi ulikuwa umesuka za 40,000. Kwa hiyo kama nilisuka za 40,000 ndio swali unaloulizwa. Kwa hiyo kama nilishona gauni la 190,000, ndio sitashona sasa. Yaani haihitaji hayo maelezo. Yaani kinachotakiwa kuwepo, mpeleke dukani achague kitambaa, aende kwa fundi, akaelewane na fundi mshono anaoshona, lipia hela ondoka. Umeelewa? Unaona na kabusu kasikioni kanapita. Mwa. Wow. Asante sana. Hata kama una miaka hujakumbatiwa, unaona na unakumbatiwa na kukumbatiwa hii mama. Wow. Yeah, inakupenda ya nguo. Akishamaliza tu kuivaa matonge. Akishamaliza tu kuivaa, amemaliza. Unadaiwa nyingine, unataka tabasamu kama la jana. Tengeneza tena muujiza mwingine leo. Yaani wanawake wanaishi na miujiza ya leo leo. Hakuna muujiza wa kesho eti nani nani alimlishaga watu chakula. Wanawake hawanaga cha muujiza wa kwamba Yesu alitoa. Hamuna. Ndio maana tukienda kwa Mwamposa hapo utawakuta wanawake wengi wanataka miujiza ya leo leo, ile ya kwamba Yesu sijui alimponya mwanamke wa nani nani huko. Huyo wa huko inamhusu huyo. Wao wanataka leo. Ndio maana unapoleta unaambia endesha gari, tunaendesha gari. Weka gia, tunaweka gia. Weka mmoja, wewe shika mkono, shika mkono. Yaani hapo sasa mwanamke ndio unaenda naye sasa huo muda. Naenda saluni, tunaenda saluni. Israeli, nitavaa nguo mpya, nitavaa nguo mpya. Yaani mama anasahau kama ananyonyesha, anasahau kama ana familia, anasahau kuja unakuja kumwachia usiku. Ndio anaanza kujiuliza hivi naenda na bajaji, si naenda na nini, hakumbuki. Lakini kama mahubiri ya kwamba Yesu akafika Kana ya Galilaya, akaishia akafanya nini, hawa atakuwa anatoka mmoja mmoja, unakwenda kumaliza mahubiri hawapo. Wanataka kesh kesh. Ukitoka toka simu injilisti umeenda huko, ukirudi una kapapai. Ukirudi piga kona ya pili ukirudi una tuhoho. Ukienda enda ukirudi unakuja na tuparachichi. Ukizunguka ukirudi kuna tupipi. Ukienda ehe, wanaposikia kengele pale nje unaona wanachungulia, maana wanajua unakaa kitu kwa kupokea. Lakini ukija tu unatokezea wewe tu shitenge kama shitenge. Yaani hata unapiga hodi hata kushtuka mle ndani hata hamna. Hata kujua tu kwamba na wewe umekuja. Ulize ndoto hapo. Mpaka bajaji inapaki mlangoni hivi mvi. Unashuka mwenyewe. Baba mama Abigaili yumo tu jikoni amekaa ametulia. Mpaka na jikoni unaenda unachungulia hapo hivi. Baba baby tu anakuangalia sasa tupo. Hata sasa wewe ukitaka bajaji iwe inapokelewa. Ukitaka bajaji iwe inapokelewa. Yaani ikipiga tu kona bajaji ikija hivi una mzigo pa. Geuza ukienda wewe umenunua tu hereni. Di. Ukienda hapo umeleta panio, tunamuona kumbe anapendeka mapanio na wewe unambaniaga tu kumbe bwana nani. Anaona kumbe anapendeka tupanio na shindwa tena namna ya kupata. Sisi tunakaona amependezea kabisa. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa na wewe ukirudi kesho baada ya honeymoon, kesho ukirudi, unaporudi nyumbani hivi unakuja na kabanio. Unakuja vipi? Leo tena au ni yale aliyozungumza mchungaji na hapana. Jana nilikuona umependeza sana na kabanio. Nimeona tu kumbe nikununulia kako na unaweka. Kesho tena ukija uje tena na kingine. Si umeshaona na wewe hapa mbembelea kama mkoba hapo. Si unaona? Kadogo, sio ile mkoba likubwa utafikiri anaenda kliniki, anataka kadogo. Ndio mimi nimeona na wewe. Jioni ukirudi unaleta na kapochi. Akishagundua kila bajaji inapokuja na kitu akisikia tu anatoka mlangoni. Anajivuta. Anasubiri kuona una nini. Mwanamke anapenda mambo mapya. Nani alishakwambia na vitu vikukuu lini? Eh? Yaani hata hiyo nguo ambayo ulimshonea jana, jana ulimshonea jana, ukiibeba ukaenda ukailoweka kwenye rangi ukaileta mpya ina rangi nyingine, anaifurahia. Yaani hiyo hiyo aliyoishonea jana kaivaa hapa amevaa yeye. Usiku iibe, ipeleke kwa makofi ika. Mimi ndo nakwambia basi mtoto, jaribu uone hii hapa. Ukaiweka kwenye rangi nyingine umletee, ataifurahia ile kwa yani.
Na sasa ubaki sasa, sina hela. Kile unachoambia sina hela. Sawa bwana. Ikiwa hauna hela, kuna wale walio na hela watakusaidia kukuhudumia. Kuna wale ambao walishashindwa kukaa na wanawake, walishashindwa. Ila kuhudumia tu wa wengine, yaani unaishi hapo. Alafu mimi niwe nakuhudumia hiyo unaishi hapo. Wapo. Wala hawana shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo fikiria, kwa unahitaji vitu kidogo chache kwa mazingira yaliyopo. Uongozi wako uwe mzuri, tumia hiyo nafasi unayokuwa. Lakini umakini, kwa sababu tunaambiwa kwa umakini kwa sababu ya thamani ya mwanamke ambayo Mungu amekupatia. Maana Biblia inasema mtu apataye mke apate kibali, apate kitu chema, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio thamani yake inayoelezwa. Lakini jambo lingine la mwishoni linapomalizwa pale, anasema huyu ni mrithi pamoja nawe katika uzima, mrithi katika masuala ya wokovu. Tunaenda naye, naye ni mmoja kati ya wanaotarajiwa kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo tunaishi naye kama sehemu ya mwili wa nani? Wa Kristo. Mwishoni anamalizia ka sentence kamoja, ili kuomba kwako kusifanye nini? Kusizuiliwe. Mara nyingi wanaume tunapiga mark time kwa sababu ya wanawake. Mwanamke asiponyoka kukaa vizuri hutatembea kwenda mbali. Kadiri mkeo, yaani wewe, mimi bwana Matongo utaniambia, siku unapotoka unamwacha Esther na furaha, unaenda unaona tu message, tunafuatilia tunafuatilia tunafuatilia. Ukifika Ishokera hauchelewi kupata hela. Ila siku ukiondoka mpaka unaenda kufika, wewe ndio unajieleza kwamba nimefika. Unaweza kumaliza hata wiki hujapata hela. Mimi ndio nakwambia sasa. Kwa hiyo Bwana asifiwe. Mimi mke wangu asipofurahi hata mahubiri huwa hayakaagi vizuri. Ila ukikiacha kanafurahia, kanakwambia Bwana akutangulie. Hata kama mkono umejikunja. Panaeleweka huko hiyo siku yani. Anakaa vizuri. Kwa hiyo unajitahidi kama kuna mjito unataka kwenda mahali unajitahidi kwenda. Yaani huo ndio hao ndio waganga sasa wa kwenye familia. Achaka na huko unakoenda siku ya nani, mganga yuko nyumbani kwako. Mfurahishe tu. Nataka kuondoka unamfurahisha, unamtoa out. Kwa mfano sasa hivi ukimaliza harusi ya Shitenge hapa bwana Matonge, unamtoa out mtoto wa watu huyo. Nampeleka Lena anakwenda kula pale nyama choma za nguruwe kidogo, ketisha pale kwenye kivuli, kuna kivuli kazuri sana hapo, kuna kachops. Unamweka mtoto pale. Alafu unaanza kumsimulia hata kama mtaji huna. Unaanza tu kumwambia hilo duka lako la simu hilo nataka nilibadilishe. Unakuwa unamuonyesha pale kwenye kile kivuli pale. Kwenye kile kivuli. Wanawake wanataka vitu moto moto. Yaani nataka nibadilishe. Unapoona unaona kwa mfano ili eneo nataka nipabadilishe kabisa yani pawe. Yaani anaangalia hapo. Huko anaulizwa nini nikuletee juice. Unamsikiliza, sikiliza, msikilize. Anasikiliza nilete juice. Nilete juice ya milkshake anataka juice. Ukishaondoka hapo, hata ukisahau utaenda utapata hela huko tena. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kadhalika kaeni na wake zenu kwa nini? Wewe ukiacha kumchekesha atachekeshwa na wengine. Jitahidi tu. Wakati mwingine hata unaweza ukamtokezea. Na wakati mwingine kuna mbinde mnaweza mkamaliza siku amsemeshani, unabadilisha hiyo issue. Si ndio? Unavaa huku soksi nyekundu, huku unavaa nyeusi. Kwa makusudi, alafu unachomekea suruali kwenye soksi. Atakusemesha tu wewe nangu. Sasa ndo unakuwa unavaa hivyo sasa. Hata kama anakusemesha kwa piti ndo unakusemesha tu. Kusemesha muda mrefu. Wewe. Toka huko chokondoka unamkuta yuko sebuleni anashangaa shangaa. Unauchomekea mkoti huko, unauchomekea kama kusukuma. Tunari mwenyewe mkoti mwalichomekea kaya na tayari amekusemesha. Akifurahi Furahi kidogo mazingira maisha nayo. Mola yasheba. Haleluya. Kwa maana tunasikia kwa naimba mara mara chomere. Nyimbo zote za Kisukuma za kwenye harusi wamejipendelea wao. Zote. Wale werona bina ya musungu ya sanja bina na mapembe gayo. Wanaimbiana wao wenyewe. Wasongo wakachakachaka. Wao tu. Hawa hakukumbuki hata kidogo. Umeshona sare, umenunua shati, umefanya nini, umempeleka saluni, amepaka kucha, kila kitu umefanya, lakini hautasikia hata wimbo mmoja. Haupo. Haya bwana, endeleeni. Wana sare kuanzia kwenye kikundi, sare za kwenda kununua visamaki, sare za kwenda msibani, sare za siku ya kuvunja. Wanahamu wanaenda kanisani, kuna sare sijui ya wanani nani. Ukienda kwenye harusi kuna sare sijui ya nini nini. Siku hizi mpaka msibani kuna sare sijui ya wakati wanahudumia, kuna sare ya kwenda mararoni. Wanawake. Kila tukio lazima lina nini? Sare. Wao ukiwaambia tu kwamba jamani, Jumapili tutakuwa na wamama wanaitana pembeni hapo na jamani, sasa wamama tunatokaje? Tunatokaje? Wakibanana sana ndio wanaenda kuyafungua sasa masarufeti. Wanaanza sasa, tafuta basi angalau ile nyeusi. Ipi sasa? Ile tuliyovaa basi kwa mama nani pale. Tuliokota tunaenda kwenye send off ile kwenye kitchen pale. Ile ya nani ya maua maua Ile mama si nilishaiweka hapo. Utayakuta masarufeti. Inatafutwa hiyo sare, inatafutwa. Tafutwa hiyo sare. Tafutwa hiyo. Yanashonwa mpaka na mabuga ya dharura ya sare ya kwenye msiba. Yananunuliwa mpaka na maraini. Linachukuliwa tu libuga pale, linashonwa, linakatwa hapa hivi, linachonwa hapa na hapa hivi, huku linashonwa hivi, linakuwa limekaa hivi kama samaki amegeuzwa manyoya. Msiba mtoto unakuta mtoto wa watu yuko kwenye libuga kama samaki hapa ana sare. Aliyekosa sare sasa ndo anawashikilia wenye sare.
Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa kutupa nafasi hii, maana wewe ni Mungu unaishi na unatawala. Ninakupenda kwa sababu nyakati zote tunakiri uwepo wako na nguvu zako katika maisha yetu. Tuwezeshe kuishi katika upendo wako na nguvu zako. Tujifunze na kulielewa neno lako, lakini zaidi tukubali Roho Mtakatifu atutawale, tukiishi kama neno lako linavyotaka. Dhambi isitawale kwenye maisha na mioyo yetu. Tutakufurahisha katika maisha yetu ya kila siku, lugha zetu na kila tunachokifanya kitakupa wewe utukufu. Baba, asante kwa sababu utatulinda. Katika jina la Yesu Kristo